Polisi katika kaunti ya Makueni wamewakamata watu 9 walioshukiwa kuhusika na wezi wa vifaa vya ujenzi wa uwanja wa michezo wa WOTE katika kaunti hiyo ya Makueni. Kukamatwa kwa 9 hao kunajiri kufuatia malalamishi ya wakazi kuhusu ongezeko la wizi katika eneo hilo. Michael Mutinda anaarifu mengi kutoka Makueni.
Kaunti ndogo ya Makueni Winnie Siele anasema kuwa walipata taarifa kutoka kwa wananchi na kuwafumania wezi hao wakipakia vyuma kwenye lori na kufanikiwa kuwakamata washukiwa 9, wengine wakitoweka wakitumia gari ndogo.
An incident of burglary and stealing within Wote Stadium, whereby we were able to respond and we managed to arrest 9 suspects, and others managed to escape using a white X-Trail motor vehicle.
Nilikuwa nimenunua chuma Tononoka ya 6 million last week, na inaonekana ni kama kuna watu walitrack wakajua hiyo chuma imeingia WOTE. Kawaida wezi wakiingia walikuwa wengi, walimshika na wakamfunga na kamba na wakamfungia kwa nyumba.
Wakati wa kizaazaa hicho, afisa mmoja wa polisi alipata majeraha alipojipiga risasi mguuni kimakosa na anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Makueni.
Saa hii ako stable, alipelekwa kwa chumba cha upasuaji, kidonda kikaangaliwa, hakuna any foreign body yenye ilitolewa, na sasa hivi tukiongea patient ako kwa ward na anaendelea vizuri.
Piki kuanzia hii mwaka ianze, 7 zimeenda. Last year ilikuwa mingi zaidi, na ukiulizia zaidi ama ukifuatilia unaenda unapata pikipiki zimetolewa kwa plot ndani. Sisi tutaanza kuchunguza mmoja kwa mmoja, na tukipata mmoja tutakuadhibu kulingana na ile uchungu tuko nayo.
Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.